Mkubwa wa kuweza kupata mapato. Kuna wanachama mbalimbali wanajitolea kwa nguvu zao bila kutangazwa kwenye vyombo vya habari, na kuna mapato ambayo tunayapata kiwanjani yanasaidia timu inakwenda, na hakuna tatizo lolote. Tatizo kubwa ambalo lilikuwa linatusumbua ni la swala la mishahara, na si peke yake Yanga, makampuni mengi hata wafanyakazi wameupunguza kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Kwa hiyo ni swala la globally au kwa maana la duniani kote. Kwa hiyo si sisi peke yetu, na si kama Yanga tu peke yake ndio wachezaji wanadai mishahara. Kuna timu nyingi wachezaji wanadai mishahara, lakini hawasemwi kwa sababu wanaogopa pengine ikisemwa itaonekana kitofauti. Lakini niseme kwamba Yanga bado iko imara na inaweza ikaendelea na shughuli zake bila kuwa na wasiwasi wowote, isipokuwa pale ambapo inaona inahitaji kupata msaada wa wanachama wake, basi ina fursa ya kuweza kuwatumia wanachama wake kuweza kuchangia kile ambacho wanachama wanaweza kuchangia. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo litakuja, na tunachosubiri sasa ni mtu wa Selcom atakuwa nadhani yuko karibu zaidi, tuweze kupata namna gani ambavyo atazungumza, na kama kuna maswali zaidi ya kitaaluma yatakuwa yamezungumzwa na yeye. Na sisi kama sisi niseme tunaendelea vizuri na hatuna tatizo lolote, ukiachilia mbali masuala ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao. Na siku zote tunasema kwamba kwenye mitandao kila mtu anasema la kwake. Mtu mwingine anaweza kukudiscourage kwa kuandika habari ambazo sio za kupotosha, kutaka kuleta uzushi ama kuleta sintofahamu kwenye vilabu. Na siku zote tumekuwa tukitoa wito kwamba wanachama wetu wasiwe wepesi kufuata maneno yanaandikwa kwenye mitandao, kwa sababu kwenye mitandao mtu mwingine anaweza akatumia jina la mtu mwingine yote akaandika habari ambazo za kuleta uchonganishi ndani ya klabu. Klabu iko makini, iko na utulivu, mshikamano uko mkubwa zaidi, hakuna migogoro ya hapa na pale. Kwa hiyo timu imetulia vizuri na ndio mnaona hata matokeo yanapatikana. Na wasi tena wanachama wasifuatilie sana masuala hayo, kwa sababu watakapokuwa wanafuatilia wanaweza kupotoshwa wakaonekana kuna dosari wakati ambapo dosari hakuna. Tujenge umoja zaidi kwa ajili ya kuimarisha timu yetu iweze kufanya vizuri, tuweze kutetea kombe ambalo tunalishikilia, makombe yote mawili kwa maana ya FA pamoja na Vodacom League. Tuweze kupata matokeo mazuri, tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo hilo swala nadhani ningefikishia hapo, na kama kuna swali kuhusiana na hilo basi tutoe fursa, na tukisubiri mtu wa Selcom aje atuzindulie na azungumze machache kuhusiana na utaratibu wa jinsi ya kutumia namba ambayo tutakuwa tumeizindua hapa muda mfupi utakaokuwa umefika. Kwa hiyo kwa utangulizi mfupi hilo hasa ndio tunataka tulizungumze la kwanza. Lakini la pili, msemaji mkubwa atakuwa mtu wa Selcom, ndio atakayetuzindulia rasmi. Lakini tunazindua rasmi namba ambayo itatumika na mitandao yote ya simu kuanzia M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na ya Zantel, Halotel. Kwa hiyo zote zitatumika kwa namba hiyo moja, lakini taarifa kamili itatolewa na mtaalamu kutoka Selcom ambaye tunamsubiri kwa hivi sasa, anaweza kuwa wakati wote kwa hivi sasa. Kwa hiyo kwa hayo machache naomba nimalizie hapo, na kama kuna swali lolote na swala la tangulizi hizi basi niwakaribishe.
Coach, pengine mnalenga kupata kiasi gani kupitia tozo mtazotoa kwa wanachama?
Naam.
Mmekusudia kupata kiasi gani?
Budget haswa hatujakusudia kiasi gani tuwachangishe, lakini nafikiri ni kiasi chochote kitakachopatikana tutaweza tukipata tutakitumia, lakini kikubwa ni kuangalia vitu ambavyo vinatuwezesha sasa hivi kwa maana ya vitu vizito kama mishahara ya wachezaji na vitu vingine muhimu. Kwa hiyo hatuwezi kusudia, tuwezi kusudia tukatupata nyingi ndio muhimu zaidi, lakini kwa sasa hatuwezi kusema kiasi gani, lakini itategemea atakavyochangia. Mtu akiwa na 1000, 5,000, 10,000, chochote atachukua nacho achangie, na sisi tutakuwa tunatoa taarifa kila baada ya wiki au baada ya siku mbili tatu kwa wapenzi wetu kwamba kiasi gani kimepatikana, na baadaye tutaangalia utaratibu wa kuweza kumotivate labda mikoa ambayo imechanga vizuri au yule atakuwa amechanga zaidi, basi tutaangalia utaratibu wa kuweza kumpa kidogo shukrani.
Okay, coach, labda Yanga ni klabu ya wanachama na pengine nini changamoto gani ambayo mmekuwa mkiipata kutoka kwa wanachama, kwa sababu inabidi wachangie ili klabu iweze kujiendesha. Sasa pengine kwa kuangazia na wewe kama katibu mkuu ambaye umeingia hivi karibuni, Mwamko wa wanachama katika kulipia kadi zao ambazo ndo zinawatambulisha kama wanachama wa klabu ya Yanga ukoje mpaka klabu imefikia hatua sasa ya kufungua akaunti maalum kwa ajili ya kukusanya michango kutoka kwa wanachama wa klabu ya Yanga?
Hilo limekuwa ni tatizo kidogo la kusema kutegemea zaidi na wanachama. Na kwa mujibu wa katiba yetu sisi ni kwamba kila mwanachama anatakiwa kulipia kadi yake mwezi wa kwanza. Sasa labda nichukue fursa hii kuomba wenye viti wa matawi watumie fursa hii kuweza kuwakumbusha wanachama wao waweze kulipa hiyo michango ambayo kwa nia moja ama nyingine ndio rasilimali kubwa ya club. Na swala la kuwachangisha of course kwa ajili ya maendeleo ya klabu na kwa ajili ya madeni mengine makubwa ambayo tumeyakuta. Sasa hatuwezi kama sisi hatuwezi kuwa na uwezo wa kuweza kuyalipa, kwa lazima tulipeleke wanachama, kwa sababu wanachama ndio wenye mamlaka na ndio wenye timu. Wote tuliokuwepo hapa viongozi ni watu wa kuchaguliwa, watafika wakati tutaondoka, lakini mwanachama yeye ndio mwenye mali kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo yeye tunapokuwa sisi kidogo tunatetereka, basi ni busara kuwahusisha wenye mali kuweza kutusaidia.
Ni kiasi gani ambacho mnadaiwa?
Sasa kuna madeni mengi ambayo mengine ya ardhi, mengine ya nini. Kwa hiyo tutaweka bayana pale ambapo tutakuwa tumeandika ripoti maalum ya madeni yote.
Katibu hapo amelenga kuhusiana kwenye uchangishaji wa fedha, vipi kuhusiana na nembo ya ama logo ya klabu? Kuna mauzo ya jezi ama vipato vingine, vipi mnaendelea vipi kwa sababu kuna mashabiki wa Yanga wanahitaji kununua jezi, lakini Yanga haina jezi rasmi ambayo inauza. Hili jambo
Tusikilizane basi ndugu zangu. Masuala mengine yote ya masuala ya resources, kwa maana ya kutafuta namna ambavyo tutaingiza fedha kwenye club. Tumeunda kamati ya fedha ambayo itatangazwa baada ya kupitishwa kwenye kamati ya utendaji. Itaundwa kamati ya fedha itakayosimamia masuala yote hayo, lakini niseme tu kwamba utaratibu tunauandaa wa kuweza kucontrol mauzo yote ya jezi ambayo yanauzwa mitaani. Kwa hiyo sisi logo yetu imekuwa registered kwenye BRELA. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu wa kuweza kuuza jezi ambazo tutakuwa tunaziandaa. Na niseme tu kwamba niwape tahadhari wale wote ambao wanafanya biashara ya majezi ya Yanga bila kuwa na kibali maalum. Utaratibu utakaowekwa kwa hiyo mtu yote atakayeuza kitu cha Yanga bila kuwa na kibali cha Yanga, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo tutajaribu kucontrol masuala yote ya jezi, na si jezi tu, vitu vingi vitatengenezwa. Tuna utaratibu wa kuunda hiyo kamati ya fedha ambayo itakuja na mipango hususan kwa ajili ya kutengeneza kuongeza namna ya kupata kipato kwenye club. Nafikiri bado haja. Ushakuja.
Timu inaondoka lini kwenda Mwanza mwalimu? Coach, katibu.
Timu itaondoka wakati wote tu. Timu itaondoka wakati wote. Mwanza kuhitaji visa, kuhitaji kitu chochote. Kwa hiyo timu inaweza kaondoka kesho, inaweza kaondoka Jumatano, inaweza kuondoka Alhamisi. Kwa hiyo hamna shida. Tuko vizuri. Basi tunalo, mafuta yanauzwa mengi tu. Na hela kununua kujaza full tank, wanachama wapo. Kwa hiyo hakuna shida. Ngoja kumtafuta mtu wa. Ni kwamba tumekuwa tukiona mizozo mingi inatokezea masuala ya kukata rufaa. Sitaki kusema timu, lakini kukata rufaa pale ambapo unaonekana umeshindwa. Nafikiri imefikia wakati sasa tuondokane na tabia ya au tubadilishe vipengele ambavyo vinahusiana na masuala ya ligi, kwa maana ya kwamba hata kama timu imechezesha mchezaji ambaye pengine ana makosa na timu imefungwa, matokeo ya kufungwa baki vile vile. Matokeo ya kufungwa baki vile vile, isipokuwa timu iliyomchezesha yule mchezaji iadhibiwe. Kwa sababu kama uwezo ulikuwa na uwezo kufunga mtu upate pointi zako halali usikae nazo, lakini kuliko kutafuta vitu ambavyo vinakuwa vya kutaka kuvilazimisha, kwa maana kutafuta kitu fulani wakati uwezo wa kiwanjani umeshindwa. Sasa kupeleka kwenye karatasi haileti mantiki. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria pengine labda sio mara pake, lakini niseme tu kwamba katika vikao vijavyo kama tutaalikwa kwenye mikutano ya TFF, tushauri kwamba timu itakapokuwa imefanya makosa kwa maana ya kadi au kosa lingine lolote la kiusajili, Timu ikilalamika isipate point za bure. Kwa hiyo timu ikilalamika, timu itakayokuwa inaadhibiwa ile timu ambayo imefanya makosa. Sasa huwezi timu imejitahidi kwa uwezo wake imeshinda, lakini unakuja kuinyang'anya pointi za bure, inakuwa haileti maana yote. Silengi timu yoyote hapa, nazungumza tu kwa utashi ambao katiba ya Marekani imeundwa kutokana na makosa ya kesi mahakamani. Ndio ikatengenezwa katiba ya Marekani. Kwa hiyo na sisi ili tuwe na katiba nzuri inabidi tuangalie makosa ambayo yamefanyika hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kwamba badala ya kukaa kulalamika si nimefungwa pointi 3, tengeneza timu yako ipate kushinda, ipate pointi 3, hakuna ulalamishi. Kuliko timu inaanza tena figisu figisu, mara si hiki mara hiki mara hiki, kunakuwa na uzushi ambao hauna maana na wala hauwezi kujenga mustakabali mzuri wa mpira wetu wa Tanzania. Mimi nilikuwa nafikiria ni kwamba ifikie wakati sasa ni kwamba timu ikimchezesha mchezaji kama ambavyo inavyodaiwa kwamba na kadi 3, inaweza kuwa timu pengine isiwe na uhakika ni yupi amepata kadi. Kwanza ni jukumu la TFF kuweza kunotify timu zile ambazo zinacheza kwa kutumia makamisa wao waweze kutoa taarifa ya mechi kama fulani na fulani wana kadi wasitumike katika hii mechi. Na ndio inafanyika hata kwenye mashindano ya kimataifa. Labda kwa sababu wengine hawafiki kwenye mashindano ya kimataifa hawajui taratibu. Ukiwa kwenye mashindano ya kimataifa zaidi hizo taratibu zinakuja, na hata mchezaji akipata kadi ya njano taarifa inakuja barua rasmi kujulisha kwamba huyu mchezaji amepata kadi ya njano kwa kosa la unsporting behavior. Kwa hiyo ni vyema wahusika pengine wa TFF wakawa wepesi pia kutoa hizi taarifa kwa match commissioners ili watoe tahadhari kabla mechi haijachezwa. Na hata kama mechi ikichezwa kutokea na upungufu au ukosefu wa kanuni fulani kuvunjwa, basi solution sio kumpa mtu point. Mtu apambane apate point kiwanjani, sio kwenye meza. Kwa sababu kupata point mezani haituleti maendeleo ya mpira. Unaweza kuwa ukalalamika mechi zote 30, ukalalamika kwenye ligi ukawa bingwa wewe bila kucheza mechi moja kwa sababu tu mwepesi kuandika barua ya kuomba point za mezani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ifikie wakati sasa tubadilishe kwa maana ya tubadilishe kanuni zinazotawala mchezo. Kwa hiyo kama itakuwa imekaa vizuri, basi kama mmeelewa, nafikiri itatusaidia zaidi kuwahabarisha wananchi waweze kuelewa, ili kanuni ikishabadilishwa basi tujue moja tunacheza mpira, mtu ashinde kwa nguvu zake, sio kushinda kwa kutaka kupata pointi za mezani, sio ushindani wala sio kujenga maendeleo ya mpira, ambayo tumeshirikiana na watu wa Selcom, na nikasema kwamba mwakilishi wa Selcom atakuja. Sasa naomba nichukue nafasi hii Kaisi, naomba tumalize kidogo hapa alafu tuendelee hapa kwetu. Sare. Nilisema kwamba kuna mwakilishi wa Selcom ambaye atakuja kutuzindulia zoezi letu na kutajia namba na namna ya kutuma. Kwa hiyo nimtambulishe ndugu Garus. Nafikiri wengi mnamfahamu, mara nyingi mmekuwa mkimuona. Yeye anatokea kule Selcom. Tumekuwa tukishirikiana nao na kusema kweli wametoa ushirikiano mzuri. Nadhani mnafahamu kampuni ya Selcom ndio inasimamia mauzo ya tickets za electronics pale kiwanjani. Kwa hiyo kwa ushirikiano ule basi ukajenga uhusiano mzuri na klabu yetu, na tumeingia katika makubaliano na kampuni ya Selcom kuweza kutuendeshea zoezi letu, na nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuweza kutukubalia na kuweza kushirikiana nao katika kutekeleza haya ambayo kusema kweli tumejaribu kushirikiana nao katika kuyaweka vizuri, na wao wametupa ushirikiano mkubwa sana kuweza kufanikisha zoezi hili. Najua kwamba hili zoezi tulianza muda mrefu, lakini kutokana na taratibu za kiofisi hazikuweza kukamilika kwa muda ambao tulikuwa tumefikiria. Kwa hiyo taratibu kamili zimekwenda hadi hatua ya kusaini makubaliano yalipofikia, na ndio tuna fursa sasa ya kuweza kutangaza hiyo namba na kumwita yeye atuelekeze namna ambavyo itakavyokuwa zoezi zima litakavyokuwa linafanyika na kuwapa at least namna ya kuweza kutuma. Kwa hiyo ndugu Garus, mbele yako kuna waandishi, tafadhali karibu sana.
Asante sana.
Tumesha huko au njoka yako sababu kubwa hapo. Sorry, hii ni agreement, ni contract ambayo tumekubaliana nayo, sawa? Kwa tufanye kienyeji kienyeji. Hizi sio za kwenye magrupu ya WhatsApp.
Sawa, hizi ni official document, iko Selcom na iko Young Africans. Karibu sana.
Sawa, asante. Katika mfumo huu wa kuchangia timu yetu ya Yanga, tulichokifanya ni kwamba kuna mitandao mitatu ambayo tumeshirikiana nayo. Kuna mtandao wa M-Pesa au Vodacom, na kuna Tigo ambayo itatumia Tigo Pesa pamoja na Airtel kwenye Airtel Money. Kwa hiyo tumegawa vipeperushi vya namna hii ambavyo inaelekeza tu kiwepesi jinsi gani ya kuingia. Labda nikianza tu kwa kutolea mfano, kama unaingia kwenye M-Pesa yako na unataka kuichangia Yanga, basi utaingia kwenye nyota 150 nyota 00 alama reli, alafu utaenda namba 4 kuchagua lipa kwa M-Pesa, alafu utaingiza ile business number. Sasa business number tayari tumeshaitoa ni 150 334, ambayo michango yote ukiingiza hiyo kwa ajili ya kwenda kwenye M-Pesa, basi itakwenda katika michango ya Yanga. Alafu utaingiza namba ya kumbukumbu, utaingiza kiasi ambacho itakuwa ni kiasi ambacho unataka kuchangia, na alafu utaingiza pini yako na utapokea message fupi au ujumbe mfupi ambao utakuwa unakuthibitishia kwamba tayari umeshalipa mchango wako, umeenda kwenye till number ambayo ni ya Yanga Africans. Na hapa nimeweka, uzuri ni kwamba kila kitu kinafanyika kwa njia ya kielektroniki. Ina maana kwamba hapa naweza nikawaonyesha jinsi gani ambavyo tayari ukishachanga pesa zako zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya Yanga. Na nipo hapa nitakuja kudisplay hapa, nitawaonyesha kama kutakuwa na mnaweza kuangalia kwa ufupi jinsi gani ambavyo ile michango yote inaingia. Kwa hiyo katika kuingiza kuna wachangiaji wawili ambao wametest, na nyinyi hapa ambao mlioko hapa mnaweza mkajaribu. Tayari iko live. Ina maana kwamba unaweza ukaingia kwa kutumia haya maelekezo na tunaweza tukafanya wote sasa hivi. Kwa hiyo wote hapa tunategemea kwamba mtachangia hata shilingi 1000, 2000, 3000, 10,000, 100,000, basi tuweze kulifanya hili zoezi kwa pamoja ili tuwasaidie sasa wenzetu ambao watakuwa wana mapenzi mema ya kuchangia timu yetu ya Yanga waweze kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukafanya labda tu mwenye simu aweze kuendelea.
Simu yangu nichangie.
Tuendelee tu, yani unaweza
Tuendelee. Wewe endelea tu.
Tuchangie.
tuchangie.
Katibu, tuchangie, kila mtu atoe simu tuchangie.
Na mtaona hapa. Kwa hiyo kila mkichanga itakuwa inaonekana hapa katika kompyuta.
Display pale kwenye ukuta, sio?
Katibu,
Sasa sina mbona sijaweka hela sasa.
changia bwana katibu.
Tutachangia.
Amesema nyota 150.
Nyota 150 ni simu gani? Hii. Samahani maandishi mekundu lakini kwa ajili ya biashara. Sio rangi yetu. Tuambia kama ikiwezekana badilisha weke ya kijani.